Asante sana. Asante sana, asante sana. Niombe sasa mfalme wetu wa leo asogee kabisa hapa. Lakini sijasikia kama wamama mlikuja na vigelegele. Asante wa baba, basi usikie miruzi kama kawaida. Piga kelele za shangwe kwa Jairo. Asante. Naomba sasa wazazi msimame kidogo kwa heshima ya Jairo, apite awasalimie. Hivi amesindikizwa na nani? Mbona uko peke yake? Ulinzi, ulinzi tafadhali, ulinzi tafadhali. Vita lisina feri wapi? Utasalimia hapa kwa wazazi, mara baada ya kusalimia kwa wazazi utahamia kwenye madhabahu kusalimiana na wachungaji, halafu ndipo utaenda ukweni. Twende pamoja anapoenda kusalimia kwa wazazi. Sije mtu akapoteza. Vijana sogeeni pembeni, sogeeni pembeni. Kulia na kushoto, kulia na kushoto vijana. Sogeeni pembeni, kulia na kushoto. Kusalimia ukweni sasa. Anasogea kusalimia ukweni. Sherehe anasema anasema chukue matukio. Baba mdogo anasema yeye anachukua matukio pale. Salimia, salimia, salimia. Baba hayupo au simu yako imeishiwa chaji. Jamani, sherehe ni watu kwa ajili ya zuia, msogee huku. Sogeeni huku, sogeeni vijana, sogeeni pembeni, mmezima jua. Sogeeni upande, mchezeni upande. Huku, huku, upande wa huku. Watu waone mambo yanaendaje. Ehe. Naomba usimame pale katikati sasa uchukue picha nyingine. Asante sana, asante sana. Simama pale katikati. Simama katikati achukue picha moja hapa katikati. Jamani, vigelegele kwake, vigelegele kwake. Amesha hodi hapa jamani. Tumeshafika sio mzani kaja. Tumalizie kwa baba pale. Natosha makameramani muda mnao. Tumalizie kwa baba. Tumalizie pale kwa baba, uchukue picha kwa baba pale. Ahame upande wa mama na huko. Wachukue picha pale kwa baba na mama. Jamani, vigelegele kwake. Asante, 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 asante. Asante DJ, asante. Tunaomba ahamie upande wa wachungaji achukue picha moja upande wa wachungaji. Wazazi wako wa kiroho wao. Safi sana. Safi sana, safi sana. Makameramani mnakuwa wepesi basi kidogo. Asante, asante, asante. Asante. Mchungaji anamwambia hongera sana yajayo.
Jamani, kwema na saa hizi sawa sawa. Wakubwa zangu shikamoni,
Marhaba.
wadogo zangu habari zenu? Jamani, samanini sana kwa kuwasumbua. Sawa, nipende kusema tu kwamba sawa, nawashukuruni sana kwa kuweza kufika hapa na karibuni sana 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 sana.
Sasa tunaomba mkae tafadhali. Jamani, huyu ni daktari. Daktari hana maneno mengi, sawa? Ye mambo ya sindano, piga kanyura, mpe paracetamol 2 mara 3, tembea. Kwa hamna maneno mengi. Makofi kwake tafadhali.
Yes, sasa kuna mpambe wake. Njoo upige mistari hata miwili kabisa, Vitalis, miwili tu ya kumsifia bwana harusi. Vitalis. Ah, mko mapacha? Njoni, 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 njoni. Njoni, aanze nani mdogo? Ah, wewe ndo mdogo bwana, mimi nimekuteua wewe. Ah, dogo, kumbe ulivyoenda Zanzibar umependeza. Umeoa?
Asante.
Umeoa?
Ndio.
Ah, nilikuwa nataka Jumatano tuandae sherehe ya kukupa chungu. Twende, hebu kidogo tumsifie bwana harusi kidogo.
Okay. Jamani, habari za mchana. Hongereni na sherehe. Nataka kusikia vibe huko, vigeregere kwa bwana harusi. Bado sijasikia vigeregere kwa bwana harusi mtarajiwa.
Asante. Yaani hizi kelele niko napiga ili mwenyekiti wa jiko niambie kule Chedeta. Ashamaliza. Wapi Vitalis? Wanamuita mwenyewe. Pacha wa Sheri. Hey, chezea wewe. Hebu karibu msifie kidogo, mpe mstari mmoja.
Mwenye macho ambaye tazama, unanionaje hapa?
Huko unyama.
Jamani, bibi harusi ya jambo jambo.
Yupi sasa bibi harusi?
Yupo kule.
Ah.
Huyu ni bwana harusi.
Huyu.
Bwana harusi hapa mnamuonaje jamani? Amependeza hajapendeza? Pigeni basi vigelegele na mirusi huko vijana.
Hebu kamata kidogo.
Yes.
Hebu jaribu kumsifia kama DJ Mafi vile.
Baadaye hii mida ni warokole.
Unatangaza kama unatangaza tangazo la biashara.
Mida. Tanicheki kwa DJ Sara pale.
Kwa DJ
Ile studio ya Saru, Sunny Boy mipango.
Kwa pale hamjaokoka.
Anajua Mungu sio mimi. Pamoja sana.
Asante sana. Mara mimi nataka nikukamata, unaniambiaga wewe ni mtumishi wa Mungu. Sasa nimekupa nafasi kama mtumishi, umekataa kwamba mpaka mida ya warokole. Kwa hiyo hajaokoka. Jamani, aokoke asiokoke? Malizia kwa jina la Yesu. Sasa ni zamu ya kumrudisha bwana harusi wetu mtarajie. Sogeza kiti. Lakini bwana harusi amenitumia SMS kwamba nimepanda kiti cha Simba kwa sababu ya mashabiki wangu, ila mimi mwana Yanga. Twende DJ, twende. Kaa kistaarabu. Kaa kistaarabu kama bwana harusi.
Kama ni mzima, simama kwa miguu yako kwa ajili ya kumheshimu Mungu. Fumba macho tuombe. Ukatie mahali palipoinuka, wewe ni Mungu. Ratiba hii Mungu uliifahamu tangu kuweka misingi ya ulimwengu huu. Asante kwa nafasi hii. Tunaomba Mungu, yote yatakayofanyika katika eneo hili tuyasogeze mikononi mwako, mwanzo hadi mwisho. Tamalaki mwenyewe. Kila atakayetumika mtumie kama chombo tu, lakini afanyaye kazi awe ni wewe. Tunaomba baraka zako zionekane katika eneo hili. Zaidi ya yote, Roho Mtakatifu awe mwalimu na kiongozi wetu. Aanze pamoja na sisi, afuize pamoja nasi, pia amalize pamoja na sisi. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Maneno ya Mungu yanayopatikana katika kitabu cha Mwanzo. Nitatembea katika vitabu vingi, lakini au naweza nikatembea kitabu kimoja, mengine nikasema tu kaenda kusoma wewe mwenyewe kwa wakati wako. Mwanzo 30:20. Mwanzo sura ya 30 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, Lea akasema, Mungu amenipa mahari njema, sasa mume wangu atakaa nami, kwa kuwa nimemzalia wana sita. Akamwita jina lake Zabuloni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma habari za huyu Lea ambaye alisema kwamba Mungu amempa mahari. Sema amina. Mara nyingi wazazi huwa wanafikiri kwamba ndio wanaopewa mahari, lakini pia wale wazazi wanaotoa mahari wanafikiri kwamba ndio wanaotoa mahari. Hapana, neno la Mungu limesema, Lea akasema, nitafurahi, nitasema na Mungu kwa kuwa Bwana amenipa mahari. Naona Lea alichokisema. Kwa hiyo anayepewa mahari ni binti na anayetoa mahari ni kijana. Wakati ninaanza kuandika nilisema kwamba neno mahari lilianza tangu zamani, tangu zamani kabisa. Mnapoona tunatoa mahari, si kwamba tunafanya kwa sababu sasa ni wakati. Ni kwa sababu neno la Mungu linasema habari za mahari. Ndio maana tumekusanyika. Sema amina. Tunapokusanyika mahali hapa, tusifikiri kwamba sisi ndio wa kwanza tunaofanya jambo hili. Hata wale walioishi mapema, hata kabla yetu, nao pia walifanya jambo hili tunalolifanya katika nyakati hizi. Na katika Biblia kuna ushahidi mwingi, ushahidi mwingi na ushahidi mwingi. Ushahidi wa kwanza wa kutoa mahari, na mahari zilitolewa kwa mfumo mbalimbali. Kuna mahari zilizotolewa kwa kutumika, ugakora ugakora, mwisho wake ati umwana litonze nugende n'umugore nguwo, ukamutwarana mjomba wake ili ampe mke. Ametumika miaka 7 ilipoisha akasema sawa, sasa tunaweza tukakupa mke, unafaa. Sasa alipopewa yule mwanamke akapewa mwingine tofauti aliyemtumikia, ya wundi, akamtazama akasema huyu hapana, huyu hapana. Sawa, asubuhi jana mlinipa kwenye giza giza, leo sasa asubuhi nimemuona, sio yule ambaye nilimtumikia. Akasema ni sawa, sasa kama unahitaji ongeza miaka mingine 7. Agiza na mimi kwa huyu naongeza mingine miaka 14. Harold Mugore, sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani ya Biblia kuna mahali za tofauti tofauti. Nimesema mahali ya kwanza ni hiyo ambayo tunaona ni kwa kutumika kwa kazi. Kwa mfano kijana wako bwana nani? Ewadi abayaragiye yaba bajamaa akabiyo hakora hakora ukafano watu afisa maira agakora mwoka mweje myaka kadhaa wapatanye akagamba ni mpumugore sasa ndamuciye. Hiyo ni aina ya kwanza ya mahali tunayosoma ndani ya Biblia. Lakini mahali ya pili tunayosoma ndani ya Biblia tunaona ilikuwa ni kutoa fedha. Atoa fedha kabisa. Ukisoma Kutoka sura ya 22 mstari wa 16 na 17 unaona jinsi mwandishi alivyoandika jinsi walivyokuwa wakitoa mahali. Lakini ukisoma hata katika Yoshua 15 unaona jinsi ambavyo walitoa mahari ndani ya Biblia wale waliotangulia kutoa mahari. Sema amina. Nirudie maneno haya kwamba mahari, kutoa mahari ni sehemu ya kawaida, hata neno la Mungu linaagiza. Labda kidogo nikapitishe tu kidogo, nikapitishe kidogo, niseme au niseme? Kwa msichana na kijana waliokwisha kuoana hakuna mahari. Mnanielewa au nirudie tena? Kwa msichana na kijana waliokwisha kuoana, kama walioana bila kutoleana mahari kabla ya mambo yote, hakuna mahari. Hiyo tunaita ni zawadi. Sema amina. Na hiyo zawadi haina masharti. Akikupa kwa hiari yake, akiacha hiari yake. Bwana Yesu asifiwe. Wale wazazi mlio na mabinti waliokwisha kwenda, naomba msiweke masharti makubwa. Msiweke masharti makubwa.
Na nyewe vijana mliooa bila kutoa mahali, msibweteke akili zenu zikazama kwamba ilimada hayatekandia. Shughulika upeleke angalau hata zawadi wazazi wakupatie baraka. Sema amina. Lakini haziwezi zawadi zikikosa, haziwezi kuzuia jambo lolote lisifanyike. Kwa mfano mimi ni mchungaji, wakija kutaka ndoa nawafungishia ndoa. Ametoa mahari, ametoa zawadi au hakutoa zawadi, ndoa naifunga. Na nimepitisha tu kama kidogo kwa wale waliokwisha kuoana, msibweteke wanaume na wamama nao pia, wazazi nao pia hivyo msibweteke. Kwa hiyo kusudi la mahari siku zote katika desturi yetu, moja nimeandika nikasema ni kuwa kama kumkosa binti yako. Ninyi mnapopokea mahari mnafanya kama kumkosa binti yenu. Hai mumuke na mwako mumufura kwenye sendi ovu, tutawashauri na kitanda mubomowe bomowe, na chumba ikiwezekana muweke biashara zingine, ila akija lale nje imibuyi musichekere asubire y'umugabo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la mahali la kwanza ni hilo, kwamba ni kumkosa binti, anaondoka, si kumkosa kwa hasara, ni kumkosa kwa faida. Lakini kusudi la pili la mahali katika desturi yetu ni kuonyesha uhakika na ukamilifu wa ndoa. Ndoa inakuwa salama yenye baraka ya wazazi. Hebu wazazi wanasema naam, mtoto wetu amekwenda peupe. Tunaona kama hivi mlivyo kama mnatazamana. Ewadi pale na mama hapo wamekaa wanawatazama ninyi hapo. Sema hao. Hao. Nimesema ni kuonyesha uhakika na ukamilifu wa nini? Wa ndoa. Mume humheshimu mke na kumtunza. Akenda kamba mahali yose ndatoye kweli. Nkubite mugore. Wanaume wanaopiga wake, nyosha mkono. Ukubita umugore hajui thamani ya mke. Ndogambye abagore bakubitwa bene hizi bonyosheje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimesema kwamba hiyo kuonyesha uhakika na ukamilifu wa nini? Wa ndoa. Hata Lea alimwambia Mungu asante kwa kuwa umenipa mahali wazazi badye banywa mazi. Ukiango ni musi. Inakaa vizuri kama kanani. Angalau basi hata siku mbili tatu basi mazingira yabadiliki. Kwani imani haishimwe.
Shimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo mahali inampa mtu kuthamini mke wake. Umetoa ng'ombe, umetoa nini, umetoa fedha za kutosha, hata fedha kama hazitoshi, lakini basi zinazohesabika kwa kiwango hicho, lazima useme hakika huyu mwanamke lazima nimthamini, ndaramkoye. Sasa wale ambao hamjatolewa mahali msiniangalie vibaya. Kama ungelikuwa unataka mahali ungelisubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kusudi la tatu inakukamilisha, inakamilisha udugu kati ya ndugu wa mume na ndugu wa mke. Mahali inaleta muunganiko, inaleta uthamani. Kuna wengine hapa tangu wameoana, kijana na binti, tangu wameoana wazazi hawajaenda kwao. Kwa nini? Walioana kienyeji, wala tunaosha, walipita dirishani. Sasa mzazi anaona kama mtoto alipita dirishani, mimi napita wapi? Hivi na uwezo wa kuruka kwenye dirisha? Anaamua kuwa mpole, nakaa mwana vyaru unda vyala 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 mpaka na bane atarajayo. Lakini kama ametoa mahali, na wakapokea mahali, inafanya ndugu kuwa karibu, kuthaminiana. Baadaye najua utafika wakati wa utambulisho. Ni chambu, ni muvyara, ni musegezana, ni binamu, ni tiana tia. Halafu kesho wanatembeleana. Sema amina.
Amina.
Hivi ni kweli, hivi kweli wote walipoolewa binti zenu mmeshafika? Mmeshafika? Sio wote, na wengine hawajafika kwa sababu hawakupokea mahali. Na wasubiri zawadi haijaenda. Maana ishimwe.
Shimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kitendo tunachokifanya leo, kinatupelekea kuona Ewadi na bwana nani?
Furaha.
Na bwana Furaha sasa ni ndugu. Wanakwenda kutengeneza udugu. Watazaliwa watoto katika familia hiyo. Hata kama watachelewa au wakiwahi, bado ni ndugu.
Sema amina.
Amina.
Mahali inatupelekea, ndio maana tumekusanyika tushuhudie. Haba habasana nte, habasana nte. Kijana wa Eward na Furaha sasa wanatufanya tukusanyike tushuhudie udugu wao. Hata wakikusanyika, wakikutana njiani wanasema hey, vaya ni chambu na chambu. Ndio maana unaona hayo waseka bayaga. Chanzo mtoto wa Eward na mtoto wa Furaha. Imana ishimwe.
Ishimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikaandika la nne nikasema inamupa mwanaume uhakika wa watoto. Sema amina. Inamupa mwanaume uhakika wa nini?
Watoto.
Ukabuhau vyala utalakwa niza watu utalatwala abo bana ubakwaka. Yani kwa kutoa mahali inakupa wewe mwanaume. Naomba vijana muwe macho, vijana muwe makini. Ukioa bila kutoa mahali abo bana buhalu vyala wakati mwingine bubakwaka. Sasa nimesema mahali inampa mwanaume uhakika wa watoto watakaozaliwa na mke wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, wewe unakaa na mke anazaa mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa nne, hata huwezi kuwaza wazazi kuwapelekea zawadi. Halafu kesho ugende utambula mu bagabo gabo na wewe ugamba ngo ndo mugabo, ngo ndo mugabo. Tunolo mugabo utaratwara ni 200. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wanaume naomba niwaambie, ukitoa mahali hata unapoingia ukweni bagamba yani tusiga haya kwanza utangwaho n'imvura, bagamba utangwaho n'imvura. Warakoye. Warakoye utangwaho niki? N'imvura. Utakoye uca mu ntanzi. Pita kule nyuma. Ila warakoye. Ushize naho ugakorora na nyoko bukwasa kugana ku giti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bila kuwachosha, niombe niseme tu kwamba sherehe hii kwa wale ambao wana kawaida au wameshapanga kuwahi, naomba usiwahi. Hata aliyekwenda polepole nafika. Kijana wa Eward na binti wa Furaha wamekwenda polepole, sasa wanaelekea kwenye hatua nzuri. Na ninyi vijana ambao bado hamjafikia hatua hii, hebu tembeeni polepole. Halafu mkitembea polepole mtafika tu salama. Halafu mwisho wa siku mchungaji atavaa kola, atavaa majoho, halafu ataanza kushughulika kwa ajili yenu na ratiba zake zitaahirishwa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hayo, japo mahali haiwezi kuzuia jambo lolote kwa anayetaka kufunga ndoa, lakini naomba mjitahidi wale ambao mlienda mapema mtoe angalau hata kidogo, ili Mungu wetu azidi kutukuzwa na watoto waweze kuwa wa kwako. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Piga makofi. Asante, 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 asante. Tunaomba tuketi tafadhali. Tunaomba tuketi tafadhali. Ehe. Mambo yanakuwa hivyo. Mambo ni bambam kabisa. Jamani, raha sio raha. Inapendeza, inapendeza. Chapa makofi na vigelegele basi kwa Bwana Yesu. Ehe. Baada ya hapa sasa ni wakabidhi wenyeji wetu watupeleke tunaenda wapi. Karibu mwenyekiti, tupeleke tunaenda wapi? Tunaanzia wapi? Wewe ndio unajua nani anaanza, nani anaishia.
Bwana asifiwe. Niombe aanze mzee wangu hapa.
Jina la Bwana libarikiwe. Imana ishimwe. Basi wote kwa ujumla nawakaribisha hapa nyumbani kwangu kwa Bwana Budo Eward. Jina la Bwana libarikiwe. Basi wacha niende kwenye mada yangu kwa sababu muda nao ni mali. Chambo gino mwana ngira ngo inkware ziragana chambo ati wewe ugategwa wiruka uguruka ujaye injino nanjye ndogenda ino. Echambo akaragano kawe na jewe naka turaganye kwanza icyambere inkwano turagana kila kintu kwanza ku nkoni y'inka n'inkwekwe n'urubega n'akaramutse umwenyene hasigara ibyabaye hambavu wabaye umunyu ubufuko bune ikiro 5 z'umucere imfizi y'inkoko ngiyaha amavuta yikoriye yateka ubutere Amavuta ya mawese kiyongoko nga yechambu ichereti ehe izi nyanya zo kurunga iyo nkoko. Iki nacyo ni igitunguru cyo gukaranga. Ubu none umunyu wo kurunga. Ndakubwira ko utobora akagunira wayanzegezeka uwo munsi wanje naje ndahurikira kwere bati umunsi wawe niwe waherekeza akunyu nako ngakaye chambu. Ikereti igisabo cya nyina w'umwana emuhire baziyanka. Hakaba ariho ngiyi ntanya ko tutaraganye nkaba ntakwije nombwira ati yecambu ntukwije gira umwami ukumva ururimi ruremeye n'amagambo yawe yaheze Samira naganze.
Urakira. Imana ishimwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumusifu Yesu Kristu. Chambu batama umbe mwemwe gira umwami. Abatambi baneza barakurikirana. Chambu jewe cyo twaraganye ndabonye urakwije nta niho udanganyisheje na hamwe hamwe rabuda abakwerere barabe mugabo cyo mbonye nico twaraganye. Batama umbe mwemwe gira umwami. Cyo twaraganye na Chambu nta hataye agiye mukuri nkiko twavuganye. Kwa hiyo rero Chambu ndishimiye ndabengutse ukugeriramvya Chambu. Jewe himbana menshi yukuvuga ko ndamye mvuga kariti iwanje uruhatanguranwa n'imvura uvuko kwavusa abandi. Chambu turiho turashashe iwacu atari menshi yo kobera yari naganze ahasigaye Samia avyara abandi bahungu n'abakobwa. Chambu irindi jambo rimwe ryosiga nkubwiye iryo ndahoze mpweje ayo yaza amajukumu yanje yari chini y'ubuwezo bw'uwawe n'ubw'uwanje kuyo twaraganye. Mugabo rero aho dai ndabonye none baciye umugani ntyayi ngo nta mugabo atunga bibiri, none nje gutunga amatu yabiri akaba rejo Chambu ari ku mugoroba imari yawe nawe uzutora utware oye gwanje. Chambu atari menshi yo kobera nayo masa twemere Samia atuganze.
Emaze kuvuga makabidhi maiki aliyeni kazi.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kisasa sio kisasa.
Mahali ipo kiroho, lakini mahali ipo kisheria. Kwa hiyo tumemaliza kiroho, lakini lazima tuingie kisheria. Yaani taratibu zote zifanyeje? Zifuatwe. Hapa tuna fomu tuzitajazwa na pande zote mbili kwa ushirikiano chini ya baba mchungaji tutawakilisha. Tutazijaza kwa ufasaha kabisa vizuri bila kufutafuta, kwa sababu ni nakala au ni fomu inayoweza kwenda mahala popote kwa ajili ya kutafuta haki. Haleluya. Niombe basi kijana mmoja au wawili tukae hapa pamoja tusaidiane. Kijana mmoja hata kutoka upande huu, mwingine kutoka upande huu, tukae hapa. Wakati burudani zinaendelea, tuendelee kukamilisha fomu, then baada ya kukamilisha fomu tutazisoma hadharani na baadaye mambo mengine yataendelea. Amen. Asante, nirudishe kwa MC.
Asante. Wakati utaratibu mwingine unaendelea, nafikiri kama wageni mnatuamini, tunaweza tukachukua mzigo tukarudisha ndani mkaufuata hata kesho. Kwa kuwa mzigo uko hapa, wale vijana wangu mmeshaondoka? Ah, kumbe na wao wamekuja na vijana. Asante sana. Okay, mara baada ya zoezi hili watakuwa wakiendelea kujaza hizi fomu, wakati burudani nyingine zikiendelea, tukielekea kwenye utambulisho. Mara tu baada ya kukamilisha zoezi hili, tutaingia kwenye kipengele cha utambulisho. Bwana asifiwe. Kwa hiyo viongozi wa pande zote mbili Upande wa familia ya bibi harusi mtarajiwa na bwana harusi mtarajiwa watajiandaa kutoa utambulisho, lakini bwana harusi au mtu aliyetoa mahari alitufanya tuwepo leo, huyo nitamtambulisha mimi mwenyewe kwa sababu ameingia gharama kunisafirisha nilikotoka huko mbali kabisa Hong Kong mpaka kufika hapa. Nitamtambulisha mimi kwa heshima yake. Kwa hiyo wakati wakiendelea kujaza, niombe wale watu wanaohusika na ile kamati, kamati nya kamati. Unajua kuna kamati alafu kuna kamati nya kamati. Si mnaijua? Waende kufanya yale mambo. Ili tunapomaliza utambulisho tu tunaingia kwenye jambo letu. Yaani unavyowaona wote hawa, hivi vyote ni mbwembwe. 9 ipo. Yaani yote yafanyike, lakini 9 ni nini? Chede.
Kimwe. Kwanza, nafasi ya kwanza ni mtambulishe uwepo wa Eward na mke wake. Uwepo wa Eward na mke wake, wapunge mkono. Jina Bwana libarikiwe. Basi uwepo wa ndugu zake na mke wake na Eward kutoka Makere, wasema wapunge mkono. Jina Bwana libarikiwe. Basi uwepo wa familia Ndole kutoka upande wa Eward, wote wasimame wapunge mkono. Jinsia zote, jinsia zote. Tunaokoa muda. Haya, usilalamike kama kuinua mkono ukasema nimekuacha. Jina Bwana libarikiwe. Basi upande wa ndugu zake ambao waalikwa kutoka vijiji mbalimbali wasimame wapunge mkono. Wageni waalikwa leo wa Eward wasimame wapunge mkono.
Waalikwa kutoka Mgombe, Makere, Kitagata, Mvugwe.
Makere, hata kama huko Nyachenda unasimama tu.
Waalikwa wote wa hapa, simameni jamani, simameni, simameni jamani.
Simameni. Asante, asante. Bwana abariki, Bwana abariki.
Sasa
Bwana abariki. Sawa. Basi wengine ambao dada zake na bwana harusi mtarajiwa wasimame wapunge mkono. Dada zake, dada zake
wako wanampodoa.
wasimame.
Hawapo, hawapo, wako yupo mmoja amewawakilisha.
Basi.
Makofi kwa dada.
Asante, asante, asante. Jina Bwana libarikiwe.
Amina.
Kama babu zake wapo wasimame wapunge mkono. Kama wajomba zake wapo wa bwana harusi mtarajiwa wasimame wapunge mkono. Hawapo. Basi binamu zake na Eward, sekta zote, binamu zake na Eward wanazaliwa shangazi zake wasimame wapunge mkono, nikiwa kipa wa mbele.
Asante.
Jina Bwana libarikiwe.
Asante.
Basi nimeshamaliza kwa sababu nirudishe kwenda kwa MC. Ni imani hata mimi nimeshanyosha mkono. Jina Bwana libarikiwe.
Amina. Asante. Haya, asante. Sasa kwa sababu wewe mdogo wangu ni mrembo sana, uambie uko single uko double?
Niko double.
Jamani, acheni matendo, ashaolewa huyu. DJ mrudishe. Asante, asante tu. Oi.
Mimi nafikiri kwanza kabisa nimtambulishe Mzachema asimame awapungie mkono.
Jamani, makofi na vigelegele kwa Mzachema. Hiyo rangi ya kwake binti sasa yeye ni funiko.
Pia nimtambulishe babu yake mzaa baba toka Mzachema.
Wapi baba? Babu. Babu huyo.
Lakini nimtambulishe babu yake kutoka upande wa mama.
Wapi babu? Hey, hey. Acha bwana.
Lakini pia nimtambulishe babu yake mdogo kutoka upande wa baba.
Babu kijana huyo bado kabisa mdogo. Makofi kwake babu huyo. Safi sana.
Lakini pia nimtambulishe baba yake mdogo na Mzachema.
Wow. Makofi kwa baba mdogo. Na wengine.
Baba wadogo wote walipo, baba wadogo wote walipo wasimama.
Asante sana. Baba wadogo jamani, simameni. Wapi Joshua?
Lakini kwa heshima ya kipekee nimtambulishe baba yake mkubwa na Mzachema.
Anaitwa Mtego Gumba.
Wapi mtego wa noti?
Lakini pia niwatambulishe sasa wote ambao tumefuatana nao. Ndugu zangu, ni leo nafikiri itakuwa ni zamu ya hapa kwetu, tutatambulishana vizuri, muda utafika.
Sawa.
Kwa hiyo kwa wakati huu sasa, wote niliofuatana nao wanaoitwa wageni, hebu mpunge mikono tu kwa wote kwa ujumla, mpunge.
Ehe, chezea wewe.
Kwa hiyo ndugu zanguni, hao ndio nimeambatana nao kwenye kumbi hizi za Eward Ntole.
Asante sana, asante sana. Njoo salimie baba. Njoo salimie, njoo salimie. Makofi na vigelegele. Asante, asante. Hivi wewe ni mdogo wake na Mkapa kweli?
Mimi copyright.
Asante, inatosha.
Ni mchungaji kanisa la hapa Anglikana katika kijiji cha Nyachenda. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Jason Dimanga, mwinjilisti wa kanisa Anglikana Nyachenda. Asanteni.
Imani ishimwe. Abarazi batatumenya turasanuwe turiho nabo.
Mupya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi nafikiri nishamaliza kujitambulisha, mliona. Haina sababu ya kujitambulisha tena.
Sauti ya kumaliza vocha hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Imana ishimwe.
Shimwe chane.
Basi karibu na usalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani kutaja majina ni kwa ajili ya sisi ni kama bado ni wageni. Watu wengi hawajafahamu. Yaani hawa wamesema kwamba tunafanana, hata sisi tunafanana.
Kabisa. Mapacha, makofi kwa mapacha jamani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi kwa majina naitwa Debora, ni mama Kanoni Samson Lutabira, mbarikiwe na Bwana.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli tunafanana? Sasa mbona hamtupigi makofi?
Cha wake na ile sauti mliokuwa mkiisikia, sauti ya kumaliza vocha. Nilikula vifurushi mpaka nikakoma. Mara nikipiga, leo siko kwenye mudi. Nitakupa majibu kesho, naunga kifurushi kingine. Lakini mwisho wa siku akaingia kingi. Makofi kwangu basi. Ni MC, wananiita MC mkongwe. MC nilianza kazi nikiwa na miaka 12, nikiwa bado mdogo kabisa, na sasa naenda kuwa mzee, lakini bado naichapa kazi. Amen. Naisherehesha, lakini pia ni mwinjilisti, naifanya kazi ya Bwana. Sema amina. Niko Kabanga pale chuo cha theolojia.
Bwana Yesu asifiwe. Hii hati imeandikwa kama ifuatavyo: Diocese of Western Tanganyika, Kanisa Anglikana Tanzania, Parish ya Nyachenda.
Naanza na mwanaume. Asante baba. Pokea hati hiyo. Asante. Mungu awabariki.
Naomba mgeuke mwenye hati, halafu mrudi kwenye nafasi zenu, waonyesheni watu wazione. Basi tukualike baba mkurugenzi, uombee jambo hili, uombee na chakula moja kwa moja.
Na tuombe. E Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya jambo hili ambalo limekwenda vizuri. Tulipokuwa tunalianza tulikusihi kwamba uwe pamoja nasi, tulianze na wewe na tufunze na wewe na mwisho tumalize na wewe. Ndivyo imekwenda kutendeka. Tumemaliza pamoja nawe tena kwa furaha. Mambo yamekwenda vizuri sana. Tunaamini kabisa malaika huko mbinguni wako wanashangilia kwa jinsi watoto wako tulivyomaliza jambo hili kwa pamoja. Tazama mbele yetu kuna riziki ya mwili. Tunaomba ibariki tunapokwenda kuitumia. Itupe nguvu na afya, wabariki walioiandaa, ubariki na alikotoka, kwa Kristo Bwana wetu.
Amina.
Amina.